Bana Malume amefanya ngoma mbili fulani hivi ambazo zinahitaji maelekezo yake ili mtaa uzielewe. It's a reason why mimi nimeamua nije nikuwakilishe. Tujue nini kinaendelea, nini kili happen, nini kilisababisha hizi ngoma zikawepo. Hii hapa moja inaitwa Malume 24, nyingine hapa ni Maelekezo chapter 24, si ndio?
Chapter 4, yeah.
Maisha yanasemaje?
Fresh kabisa, vipi wewe?
Mimi niko vizuri, sijui.
Na niko poa.
Sawa, tumefuatanisha hizi ngoma. Tuanze na Malume 24. Ulitaka atakayesikiliza ile ngoma ajifunze nini kutoka kwenye ile ngoma?
Actually ile ni ngoma ambayo inakupa spirit ya kunyanyuka, kuanza upya. Ukisikia naongea vitu vingi, mambo ya kuanguka, kunyanyuka, kutokata tamaa, kuto give up, kusoma mazingira, kusoma, kujua watu dunia sasa hivi inaendaje, maana dunia ina change, lazima unawe una change kutokana na watu ambao wanakutreat au watu wanavyo behave. Kwa hiyo ilikuwa na ujumbe mwingi, na lakini lengo lake hasa ilikuwa kutokana na kwamba since nilivyopoteza Instagram yangu, kwa hiyo nilikuwa sijajua nitakujaje, nitarudi vipi. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeanzisha Instagram mpya, ilikuwa automatic, ilikuwa lazima niende kufanya kazi ya muziki, nisingeweza kukaa miezi 6 au mwaka mzima. Kwa hiyo ndio ilikuwa first release. Na kutokana na vitu vingi ambavyo tulikuwa nimeongea na ile kwamba na the way ngoma ilivyokuwa imetengenezwa, ndio maana ndio tulikuwa tumepata response. Lakini ujumbe ni nyingi sana ambazo kiukweli zinamlenga mtu kuwa makini na marafiki, umeelewa, kuwa makini na watu wanaokuchukia, umeelewa, kutokata tamaa, kukutana na situation tofauti tofauti. Yeah man, kwa hiyo yeah.
Okay. Hiyo umeizungumzia kwa ujumla. Kwenye Maelekezo chapter 4 ni pia tunahitaji maelekezo yako kwa verse moja moja. Mimi nikukaribishe sana kwenye verse code ambaye tupo na Malume mwenyewe tunachukua maelekezo. Maelekezo ya kwanza ambayo tunataka tuyapate hapa, hii verse, kuna verse umeimba hamtoniweza, sio kwa flow tu, hata kwa vitu ninavyovuta. Ni vitu gani hivi kaka?
Yani it's not the msingi kwamba kuhusiana na the moment. Hiyo nina brag, naongelea kwamba the way ninavyofanya vitu, ninavyofanya kwa hivi kwenye level ya juu. Kwa hiyo hata kwenye mambo ya labda kusema mambo ya mtaani najua mambo kibao, umeelewa. Kwa hiyo hata ukisema sisi tukikaga sometimes labda tunakula vitu vikali, umeelewa. Kwa hiyo hamna sehemu ambayo mtu anachomoka, yani ukija kwenye mistari, ukija kwenye nini, ukija kwenye usela, the way meaning ya ule mstari kumaanisha kwamba ukiongelea usela, usela hapo upo. Ukiongelea ustaarabu, ustaarabu upo, umeelewa. Ukiongelea michano, michano ipo. Kwa hiyo ilikuwa ni broader term kuonesha kwamba ukitaka kwenda ki street au sio bwana, sisi tupo ki street zaidi ya
Ndo kama hii ndoo ya barafu NS moja koka nyingi.
yeah. Mwanzo mwanzo kwamba matozi siku hizi hadi matozi wanaelewa lifestyle zao ambazo wanafanya kwenda kwenye masehemu, mabaa, manini, maklabu, umeelewa, kutaka vitu ambavyo watu hawaviwezi, kutaka maisha kubora ambao hawawezi, unaelewa. Unataka sometime kwenda sehemu unakula labda unaagiza Jack Daniel, unaagiza Hennessy, unaagiza Martell, wakati ungekuwa na wenzio mngeweza kunywa zenu bia zenu, afu mkanywa bia zenu nyingi mkaenjoy. Au kama nyewe mnakulaga vitu fulani, mnakulaga vitu ghetto, mkienda sehemu mnataka kuleta show off. Ndio nilichokuwa namaanisha kwamba sasa kwa sababu hamna budget na lazima mchukue kinywaji kimoja mweke na vichanganyio vingi na mabarafu nini ili kuweza kusogeza muda. Yeah, ndio maana huo mstari kwamba unataka kutamani maisha ambayo hayawezi, umeelewa kwamba unapata shida, una struggle, lakini sababu wenzio wanakunywa kunywa chupa, watu wanakunywa pombe inaisha, watu wanakunywa pombe, muda ukiisha watu wanaondoka.
Ndio kilichotaka kukusa.
Lakini kwa sababu sasa unataka ku maintain kukaa kwenda sana, watu wanaonekana unakunywa Hennessy na kulazimu sasa uanze kuichanganya na vitu kibao ili angalau muda uende, kama ni show watu wana perform hadi wamalize, na wewe bado unaonekana umeshika kinywaji, umeelewa. Kwa hiyo ni kutamani vitu ambavyo hauviwezi, ndio maana hiyo line kwa mabrother men, kwa especially watoto wa kiume. Yeah man, yeah.
Bado tupo na maelekezo chapter 4. Kuna hii unasema msione tuna shine huku zinapumua irizi. Nikatamani nikuulize hili swali siku nikikutana na wewe. Mara ya mwisho kwenda kwa mganga shida ilikuwa ni nini?
Mimi sijawahi kwenda kwa mganga.
Kuna irizi imetajwa hapa.
Yeah, kuna viongelea muziki, na viongelea muziki unawakilisha watu wengi, unaelewa. Kuna wanangu kibao tu ambao wanafanya mitikasi kibao, wanaenda wanafanya dua nini, unaelewa. Mimi nafanya dua, mimi nasali, au sio bwana, mimi Muislamu. Kwa hiyo tunafanyaga dua labda siku zaidi nini, umeelewa, unaweza ukarehemu nini nini. Lakini sio mitikasi kusema labda unavunja tunguli au unafanya nini au unavunja nazi. Kwa hiyo lakini ni broader wewe kwenye maisha kila siku usitamani ujumbe unakufikia wewe.
Mimi niko kwenye sehemu ya kuwakilisha, sihitaji kujitoa ninavyokuwa nawakilisha kitu. Ndio maana nakwambia usione tunashine huku tunapumua ilizi. Nimeongelea kwa ujumla kwa watu wengi. Wewe unaweza kuwa uko upande wa pili, unaona watu wanaishi maisha mazuri, lakini kumbe watu wana mipango yao mingine zaidi ya kazi unavyohisi wanaona wanafanya. Kwa hiyo ni kukupa knowledge kwamba kuna vitu vingine watu wanafanya. Usikate tamaa kujiona labda wewe uko hapa ukamtamani mtu Instagram, unaona da jamaa labda ana range, mimi labda mimi da mimi na, si unajua zile mimi labda na Subaru, lakini mwanangu ana range, afu mnafanya kazi moja, unajua zile wewe una kachumba sebule, mwanao ana kanyumba nzima, afu mnafanya kazi moja, ukaanza kujiona kwamba wewe labda hufanyi kazi, umeelewa? Au ukajiona wewe kwamba au push. Kwa hiyo sometimes watu wanaboostiwa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo jirizika na wewe ulichokuwa nacho, jiangalie kama wewe, usitaki usitamani vitu, kwa sababu huwezi kujua watu wanavipataje hivyo vitu unavyotamani.
Okay. Kuna verse ambayo maybe inaweza kuwa ni favorite verse yako ambayo ipo kwenye hiyo ngoma. Unasema nina wanangu tulipanga mpango wa pesa, hauji na kupiga story nyingi tulivyopata pesa, muda ambao hatuna pesa, idea nyingi huja mezani, muda wa kali kundesa. Ulitamani atakayesikia hii verse ni aelewe nini?
Hapo sasa unajielezea tu, kuna wanangu tunapanga mipango ya pesa, umeelewa? Ujisahau na kupiga story jinsi ulivyotumia pesa. Tunapanga mipango ya pesa kibao, mwanangu, tukipata pesa tufungue duka, tufanye hivi na hivi na hivi. Tukipata pesa unakimbia. Unaenda kula bata labda na watoto wa kike hivi na hivi. Bata lile linapokuwa limekukolea unajisahau, kesho kesho kutwa ukija unaanza kunisimulia mimi ulivyokula ile bata, ulivyotumia pesa. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nakuwa mara nyingi waga mimi vitu vinatokea na mara nyingi watu wanaangalia, na ukishakaa kama siku mbili tatu ile starehe ukishasahau, mtu tena anaweza kuanza kuja kutoa idea, lakini muda wote na idea zinazokuja tena, da kumbe ule mchongo tuufanye, muda wote tena pesa ile ishatumika. Kwa hiyo ilikuwa ni kuamsha idea kwamba mara nyingi masela kibao tunapanga sana mitikasi. Mwanangu tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini mimi na wanangu kibao tushapanga mipango. Umeelewa? Hela ikiingia mtu muoni, mtu anajipa excuse, unajua zile. Au ile project ambayo mlipanga kufanya unaona mtu anakimbia, au hata pengine kitu alichotaka kujifanyia mwenyewe ajifanyii. Umeelewa? Kuna muda anakwambia brother, bwana nikipata hivi nataka nibadilishe nyumba, nataka nifanye nini na nini na nini. Unakuta dogo anapata hiyo hela, abadilishi nyumba, matokeo yake anakimbia sasa na ama maskani, sababu anajua utamuuliza. Umeelewa eh? Kwa hiyo mara nyingi idea nyingi zinakuja mezani kwamba ukiwa una kitu unakuwa unawaza, labda nipate nyumba, labda nichukue gari, nichoka kutembea kwa mguu. Ukipata ile hela unaona ndogo. Watu wengi wanashindwa kuvumilia kwamba ukipata milioni 9 unaweza kununua gari ya milioni 9. Watu wengi wanataka kununua gari ya milioni 8 au milioni 7 ili abaki na hela kidogo ya kutumia. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kufanya vitu wale malengo tofauti hata na watoto kike. Watoto kike wanakuwa wanafanya vitu vyao. Mtoto kike anaweza kawa na milioni 1,500,000 akanunua kitanda yote. Elewa? Lakini mume anaweza kawa na milioni 1,500,000 akanunua godoro, akanunua feni, akanunua nini, yani akashindwa tu kukamilisha complete kwamba okay, nanunua basi labda furniture au nanunua nini. Mara nyingi sasa watoto kike wanapenda kubaki na change fulani za kutumia tumia matumizi hapa na pale ambao waga hayana tija. Kwa hiyo maana hiyo line ni kwamba kukukumbusha unavyopata pesa kuwa naomba kupata ule utulivu ambao idea zako ulizokuwa unatamani kuzifanikisha ile pesa ikusaidie kufanikisha idea zako. Ndio lengo la ule mstari. Kukumbushana kwamba tunapopata pesa tukumbuke madili tuliyoyapanga ili yaweze kutunasua. Kwa sababu tukiwa tunapiga madili kila siku kama hatuna hela, lakini kumbe tukipata hela tuna starehe. Kwa hiyo inaonekana kabisa sisi kuna kitu fulani bado kinatuchanganya, especially kwenye maisha ya mjini, ya maisha ya starehe na anasa ambayo watu wengi wakipata pesa unajikuta watu wakiwa na kitu wanasema da sina kitu sielewi. Lakini mtu akipata pesa asemi kwamba nimepata pesa. Utaona tu action. Mtu ana snap, anasafiri, labda yuko na watoto. Umeelewa? Au ana ball, ana pop nini, mashampagne nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunataka tubadilike.
Natamani nijue ulikuwa unakumbuka nini by the time unaandika hii verse. Unaandika, umesema kwamba nilipewa nafasi nifunge show na Boss Ruge na Boss Ruge Mutahaba Majengo Jamhuri mbele ya Magufuli baba. Nini kilikuwa kipo kwenye kichwa chako by the time unaandika hii verse?
Nilikumbuka ni kitu ambacho nimekumbuka niandika hiyo mstari ni kweli, na nilipata hiyo idea ya kuongelea hiyo situation kama nishapata nafasi kama hiyo, na nilikuwa msanii mdogo na nilikuwa mwaka wangu wa kwanza natoka kwenye muziki 2017. Nilikuwa na ngoma yangu Simsahau Mchizi, ngoma kadha tunaishi nao. Na ilikuwa ndo first time kuingia kwenye kama star, kuingia kwenye Fiesta. Ilikuwa Fiesta Dodoma na Morogoro. Umeelewa? Kwa hiyo Ilikuwa ni show kubwa sana ambapo kuna kina Vimani, kina Alikiba, kina Rich Mavoko, na Maua, kina Jux, kina Nandi, na Barnaba Darasa. Ilikuwa show na wasanii wakubwa wengi sana, especially wasanii wakubwa wote ambao wanafanya vizuri Bongo walikuwepo kwenye hiyo show. Na mimi inawezekana ndo nilikuwa ndo msanii mpya kwa ule mwaka. Umeelewa? Ukitoa wasanii wengine ambao walikuwa wameperform, mimi nahisi ndo nilikuwa msanii niliyetoka kwenye ule mwaka. Kwa hiyo ilitoka ratiba ya show nikapewa ndaimba wa mwisho. Kuimba wa mwisho sio adhabu, ni kitu ambacho kuaminiwa, kupewa dhamana ya kufunga show baada ya wasanii wote wakubwa hao. Umeelewa? Na kiukweli nilifanya kiufasaha, ni mwisho yangu ambayo nilikuwa nimepanda kama mtu ambaye nimebeba magunia na nilikuwa nimevaa jezi ya Tanzania na nilikuwa nimevaa sakanyoka na kipensi cha mdogo wangu nikikuta nilivyoenda kusalimia home. Kwa hiyo nilivaa ile kama kijana wa mtaani kabisa, nimebeba gunia na niliperform nimebeba gunia. Na ili make history kwa sababu nilivyoamka asubuhi ile show nilikuwa napostiwa mimi tu kwenye page za Clouds na kwenye page za Fiesta. Watu wakawa wanashangaa, wengi ambao walikuwa wameshatangulia kulala ambao hawakuona show yangu, wasanii walishangaa, dai content yako ilikuwa noma. Na baadaye tulienda tukafanya Morogoro show na Kantiwizi, tulifanya mashup tukaua sana. Nafikiri pale ndio ulikuwa mwanzo wangu mzuri wa kuanza kupata show na kukaribishwa kwenye matamasha mengi. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi adimu ambayo nilipewa nafasi na mtu kama Boss Ruge, Mungu amlaze mahali pema. Nilikuwa nimemkumbuka na nikakumbuka kwamba ashawahi kunipa nafasi na kunipa maneno na kunipa motivate au kwa vitendo kunipa ratiba ngumu ambayo nilifanyie perfection ili kujionesha, kuongeza confidence yangu. Yeah.
Sawa, hapo hapo kwenye kukumbuka.
Majengo Jamhuri hapo ambapo Majengo Jamhuri Stadium ambapo pia nishapata nafasi ya kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais hayati John Magufuli, au sio? Na alikuwa ni kwenye siku ya Mapinduzi kama sio Muungano, sikumbuki vizuri. Mwezi wa 4 Muungano na kuwa. Na kwa hiyo hizo nafasi ambazo nimewahi kuzipata ambazo na nilikuwa ndo natoka toka kimuziki. Kwa hiyo ni recognition nimejaribu nimekumbuka na nawakumbusha watu kwamba nimewahi kupata nafasi hizo nilikuwa bado nilikuwa mdogo kwenye muziki.
Na ukazitumia vizuri.
Yeah.
Sawa, hapo hapo kwenye kukumbuka, kuna siku back in the days Instagram page yako ili ni kama ombi, I don't know, ulikuwa na joke, utatuambia wewe ulikuwa unataka kutumaanishia nini. Uliandika kwamba au nimkumbushe Shigongo aturudishie zile show za Dar Live na vitu kama hizo. Kuna kitu ulikuwa umemiss kutoka Dar Live au la?
Kwa kuna ubishano bishana hapa katikati kuhusiana na ngoma gani ya hip hop ambayo imefika namba trend toka mwaka umeingia ikafika namba trend top 3 trend. Ngo Malume 24 ilivyotoka ilifika chart namba za juu kabisa za trend. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeandika kuhusiana na ngoma yangu ilivyofanya vizuri, lakini baadaye kuna wasanii wakawa mji na wenyewe wametoa ngoma. Kwa bahati nzuri naye ngoma ikafanya vizuri, kwa imefika kwenye namba ile ambayo mimi nilifika. So meneja wake yeye kulikuwa kuna maneno yanaongelewa chini chini kwamba kuna mtu amesema hivi na hivi na hivi na hivi, kama kuna mipambano ya chini chini, kama competition ya chini chini ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo that's why nilikuwa ninapokuwa naandika caption kama vile nilikuwa nakwambia kwamba kama vipi, nilikumbuka that moment walikuwa wanafanya hizo business na Roma nani na nani, zile VCs walikuwa wanafanya mashindano nani mkali, unajua zile wanashindana watu, na ilikuwa zinatija, watu walikuwa wanajaa, shows zilikuwa zinakuwa noma, watu wanatengeneza pesa kutokana na ubishani wa kusema nani mkali, tofauti kusema tu kubishana bishana kwenye mitandao ambayo haina maana. Kwa hiyo pia nilikumbuka those moment kwamba mkubwa Shigongo alikuwa anafanya vitu ambavyo vilikuwa vinaongeza chachu kwenye muziki.
Okay. Kuna verse nyingine hapa, turudi zetu kwenye verse code. Kuna verse ulisema watoto wa 99 siku hizi wanaitwa mashangazi.
Yeah.
Tupe maelekezo ya hii verse.
Ni kutokana na watoto sasa hivi wanakuwa haraka sana na unaona siku zinaenda. Sababu mtu alizaliwa mwaka 2000 sasa hivi ana miaka 24. Kwa hiyo unaweza kukuta msichana miaka 24 tayari ana umbo kubwa nini, yuko kwenye mastareni na nini. Kwa hiyo pia nilikuwa naona hizi meme watu wanataniana taniana kuhusiana na nini.
Watoto 2000.
So mimi that one nilikuwa nimeipenda na nilikuwa nimeisolve kwenye notes zangu kwamba hii ni line nzuri. Nilikuwa naona kwamba I wonder why watoto 99 bado watoto wadogo, lakini kutokana na maisha yanavyokuwa yanaenda lesi watu wanaonekana wanazeeka faster. Unajua zile unakuta wadogo tu wa kiume anakunywa mapombe mtaani, ukimuuliza miaka mingapi, 23, 24. Kwa hiyo pia ni message kuifikisha kwamba kujiuliza kwa nini labda wasichana labda wa juzi kati utaitwa mishangazi hivi na kati bado ni wadogo, kutokana labda kutozingatia fitness au kutozingatia ile unajua zile afya zetu na vitu vingine, unajua zile, au kuenda lesi na maisha ya starehe ambayo yanakusababisha unazeeka fast.
Yeah man.
Verses za mwishoni mwishoni. Hii ngoma itahiti, nitasema tumeroga na italipa. Maelekezo.
Yeah, ngoma itaiti, mtasema si ndio hivyo, watu vitu vikifanikiwa watasema jamaa wachawi, hawa jamaa wanaloga nini. Lakini pia nilikuwa naitabiria nyimbo uzuri kwamba ngoma itaiti kwa sababu nilikuwa naona ile beat yake na the way kitu kilichoongelewa mle ndani, nilikuwa naona kabisa nyimbo itaiti. Kwa hiyo ule mstari ulinijenga kusema nyimbo itaiti. Mtasema tumeroga na italipa, lakini kama hivyo unavyoona nyimbo ina kama wiki moja mbili, tuko kwenye show kama hivi. Kwa hiyo yeah man. Na kabla sijatoa nyimbo nadhani unaona sikuwepo kwenye booking ya show yote. Kwa hiyo nyimbo ilivyotoka unaona shows au sio bwana, no, yeah man. Kwa hiyo kama tulivyosema.
Okay. Sawa. Tumalize na hii hapa, kuchana na Ball Masaki ila lifestyle ya Temeke.
Yeah.
Tunakaa huko au ni kuna namna?
Yaani kuna sometimes unaweza kwa mtu wengi wanapenda wanataka kuchange kwa sababu ya mazingira. Umeelewa? Kwa kitu unachoishi. Wewe kuwa na lifestyle yako ile ile hata kama umeenda sehemu gani. Hata kama umejichanganya na nani, hata kama umekuwa star. Unaona kuna vitu vyako ulikuwa unavipenda kuwa simple, endelea hivyo hivyo. Kuna vitu vyako ulikuwa unapenda hivyo. Watu wengi wanajaribu wana change. Umeelewa? Mtu akienda sehemu anabadilisha hata jinsi ya kuongea. Kwa hiyo
Anaongea
ana yeah man. Kwa hiyo mimi hata ukiniona popote, lakini you know the same guy, unajua same Malume, ukiniona unajua huyo Malume. Asi kama ni mwanangu tutasalimiana, kama ni mwanangu tutaball, tutaongea na watu free yani huwezi kunikuta mazingira hata yani kwa wanangu ambao wa mtaani wananijua, hatuwezi tukakutana mazingira hata kukuta mimi niko na wasanii wenzangu, lakini mtu wangu ambaye najuana naye na waga tunaheshimiana, tunatutiana vizuri, siwezi kumvimbia au siwezi kuonesha kama nimechange kwamba sasa hivi niko mazingira mengine, usiniletee habari hizo. Kwa hiyo yeah man.
Changamkie kiasi hicho. Sawa. Tumalize na challenge yetu moja ya mwisho. Show baadaye baadaye. Ukipewa nafasi kwamba Malume nafasi ni ndogo, unatakiwa uperform ngoma moja tu kati ya ngoma zako zote ulizonazo. Ni ngoma gani ambayo inabidi tuitumie kuarusha watu?
Hapo hamna, sio hamna nyimbo nitao perform hapo, nitapanda bila beat, labda nitatumia hizo dakika 3 nitaimba hata nyimbo zangu nusu nusu.
Kwa nini?
Sito hizo haitokaa kutokea. Labda sijui wewe imekuwaje.
Yaani umepewa nafasi ya kuperform ngoma moja tu.
Inategemea na moment na sehemu na show yenyewe iko kwa mazingira gani. Unaelewa? Inategemea show, labda show na wanafunzi naweza nikachagua labda nyimbo moja fulani. Lakini bado utakuwa unanifanyia vibaya. Nyimbo moja da inategemea naweza kawa na chaos tofauti tofauti kutokana na crowd inapokuwepo. Naweza kukuta labda watoto wa kike naweza nikaimba la moto. Naweza labda sehemu ya washikaji labda wa masela wa uni naweza kaimba jiko na sabufa. Yaani mimi na nyimbo moja moja ambayo naweza nikaangalia mazingira kwamba okay, hapa sehemu ya taratibu kistaarabu naweza nikaimba yeah. Kwa hiyo na nyimbo nyingi kweli ambazo naweza nikazichagua kutokana na occasion inayokuwepo.
Okay, sawa. Kuna watu wanatazama sasa hivi, hebu ongea nao, waambie chochote.
Watu mimi nawaambia wa stay positive, watu wa support muziki, muziki una potential na wasanii tunafanya kazi kubwa kuburudisha wao na watu waendelee kusupport, watu waangalie sana Global au sio bwana, Madina endelea kutoka au vipi bwana, na tunamwomba mkubwa Shigongo aturudishie show zetu za Dar Live. Health bwana. Kwa hiyo sana Global TV mko vizuri.
Mimi sikupingi kaka. Asante sana kwa kutazama mwanzo kati na mwisho. Mimi naitwa Official Roycan_255. Maelekezo ndo kama haya hapa ambayo tumeyapata kutoka kwa kaka mkubwa. Ametuelekeza kila kitu ambacho tulitakiwa tukipate. Inaitwa Verse Code. Asante kwa kututazama, asante kwa kuendelea kuwa nasi, asante pia kwa kusubscribe YouTube channel yetu, tunasomeka kama Global TV Online. Mimi naitwa Official Roycan_255, crush wa dadako. Bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.